Wewe unaenda wapi? Nifulie nguo hizo. Hizo zote fua sura vizuri zitakate hizo zote. Sasa hivi nataka zianikwe hapa.
Sasa mke wangu, nisikilize basi mke wangu.
Fua bwana malize.
Shemeji, shemeji.
Mimi natakiwa niende.
Hebu naomba umwache kaka aende kazini, hizo nguo nitazifua mimi.
Sitaki unifulie wewe, nataka fue yeye. Haraka sana. Ukifua wewe ndo najisikia raha, najisikia amani kwangu. Hizi nguo ziishe.
Hey, kumekucha. Kumekucha na tutaona mengi.
Mambo ya sokuhusu mnapenda kuingilia ingilia majirani. Mibichwa kama mikomwe. Nyanzobe we. Nyo.
Haina shida, tabii tufue wote tu.
Ufue na nani?
Nifue basi na mimi.
Kwani alikwambiaje shemeji yako?
Sasa wewe unamuogopa?
Sio kumuogopa. Wewe unajua mimi sikiliza.
Wewe ndo mwanaume wa hii nyumba.
Wewe unajua mimi naishi vipi na mke wangu?
Sifahamu, lakini kusaidie sio sheria.
Au lile bango niliweke hapa, uyakutawe ache hapa hapa.
Yamekuwa hayo tena.
Eh? Wewe shemeji yako kwambia yaache. Mimi na yeye tunamalizana. Haya, wewe unataka kufua iweje? Utakusababisha kesi.
Kwa maana hii hali na wewe umekubaliana nayo, si ndio?
Acha kunisababishia kesi ya mchana mchana nsile wewe. Mimi mke wangu mimi namjua, mimi mke wangu mtata.
Hey! Ah ah.
Muona mambo nataka kuzalisha hapa. Wewe chukua kinani kindoo tukaa hapa utufue tupige story. Kuna vitu vingine viache kama vilivyo.
Shazoea. Hey, kumekucha.
Muona tunavyoishi bana majirani.
Sio umeona, ndo tabia yako hiyo. Wamekuchoka hata wenyewe kaka.
Kwani choke, kwani ananionya maisha yangu na wahusu? Mimi maisha yangu naishi mimi na Mungu.
Hapana mume wangu.
Hapana nini tena?
Usijali, nitaenda mwenyewe.
Lisa, nishakukataza kila siku mke wangu. Huu ni wajibu wangu mimi kama mume kupeleka maji kwa ajili yako wewe pamoja na usalama mtoto.
Hapana mume wangu, najua na wewe mwenyewe unachoka. Si unajua?
Sasa kuchoka kunaingiana nini na masuala ya kupeleka maji mtu na mimi kupeleka maji chooni?
Asa mume wangu, hivi vitu vidogo tu. Umeona? Sometimes nachukua mazoezi.
Sawa, kwa sababu wewe ni mwanamke na mwenyewe umeamua, mimi sina jinsi. Peleka.
Usijali.
Lakini uwe makini.
Kazi. Kama niliota vile. Nikasema huu ndio muda mwafaka kwenda kupata kitonge mwana. Ile mishikaki ulionituma, mishikaki pale sio imeisha. Nikasema mke wangu mimi nimnunulie nyama choma. Na nyama choma nilizochukua kazikausha, futa zile kaziwekea ndimu nyingi. Nikasema mke wangu ndimu, pilipili, pilipili nisimwekee. Nimwekee chachandu. Na chachandu kwa Kiswahili si ndio ndimu? Nikasema nisimwekee. Kwa nimekuwekea chumvi mke wangu. Mimi najua utaipenda tu.
Ndio nilichokutuma hiki. Ndio nilichokutuma.
Ndio hicho hicho tu.
Ndio nilichokutuma hicho. Mimi si nimekutuma mishikaki ya 100 100. Unaletea midude gani? Nikutuma nyama? Si nimekutuma mishikaki ya 100 100. Mimi napenda ndimu zile, si pilipili pili zile, si ndio napenda mimi. Unaletea vitu gani hivyo?
Lakini mke wangu kupigana vyakula tutakuja kugeuka masoko.
Kula mwenyewe mavyakula yako. Mimi sitaki.
Na umeniongeza tena na adhabu nyingine. Ama mambo ya kupigana vyakula haya tutageuka masokwe. Tutapata laana kubwa kwa Mungu. Unampiga chakula tena chakula chenyewe pendwa nyama. Bora ungenipiga na ugali. Na kunikuone wewe mtu wa maana. Unanipiga na nyama. Nyama yenyewe nimenunua shilingi 2500, 2500 ukiongeza na unga pale unapata shilingi 3500, umeitumia yote. Maluni kweli mwanamke huyu. Mimi hakuna kitu kama hicho. Haya sio maisha. Haya sio maisha kabisa mke wangu. Hela yenyewe tunapata hela ni ndogo, shilingi 5000. Haya unanipiga chakula, unanipiga na nyama, nyama shilingi 2500. Imedondoka chini namna hii. Zagala bwagala. Namna hii jamani. Sasa mimi nafanyaje? Tutakuja kugeuka masoko bure. Nyama zenyewe hizi. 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 Mimi ningekuja ningemsongea ugali vizuri mke wangu, tungekula, tungeshiba, tungeanza kudanganyana hapo. Lakini nimesondoka nipiga na vyakula namna hii. Huu ni ushenzi. Tutakuja kugeuka masokwe na mimi ninavyofikiria. Huu mimi naingia nakula vizuri na najua ikanikomoa, mimi hujanikomoa. Mbwa we, maroni we, shuwaini kasoro mkia. Nyo, mwana Isaya usojua haya, usojua vibaya uliokula kaya.
Watu na nywele wenu baba. Yaani mimi na kiduku changu hapa na enjoy nyinyi mpaka msike mbichwa mzima, usijui unamaliza saa ngapi.
Una enjoy nini? Una enjoy hilo dukwi? Lakini ndo vizuri, unagia kitabu ngitaka kukusuka. Nasuka tu hapa sasa huko tajua mwenyewe.
We, Dazidi ndo unanibolongaga.
Bolonge.
Mama kija leo kaja kusuka.
Amekuja kusuka.
Kaja kupendeza. Ila mna shida.
Shida ni? Subiri kwanza, shoga yangu. Alivyokuambia huyu ana shida, mimi nimejua labda shida.
Ndio umeacha?
Akwambie mambo yako unayoyafanya.
Ya kuingie.
Hivyo uone aibu.
Aibu yani?
Aibu ya nini? Kumfanya mwanamume watu kama msukule. Maji yeye, kufua yeye, kupika yeye, uone aibu.
Gazeti hujai kumuona ana nini, anaosha vyombo vile, mwanaume akakaa chini. Mwanaume akakaa chini kama mtoto wa kike anakwambia anaosha vyombo. Unajua kuosha vyombo sufuria inang'aa, anasugua mtoto wa watu sufuria inang'aa. Dada anajua dada yuko vizuri.
Kukosha vyombo, nisimkutana kuna nazi. Bibi huyu amekaa tu anamwangalia mume wake. Mapenzi gani hayo?
Nyie kimewauma sana. Yule anayenipa ugali hakijamuuma. Nyie kimewauma nini? Kinawauma nini? Yeye hajachoka, nyie mmechoka.
So una panic shoga yangu. Mimi sishangai. Hayo mahaba. Dada anapendwa. Mwanaume ana mahaba. Yaani wanaume kama hao kuwapata wachache sana.
Hakuna mahaba hayo shoga. Bibi watu wanakucheka, yale sio mapenzi. La ya mwanaume anatakiwa, shoga yangu niangalie ninavyoongea. Mwanaume anatakiwa hapetiwe petiwe. Upo?
Kwa hiyo wewe kimekuuma sana.
Kimeniuma kumfanya mwanamume wako kama msukule, hata hilo limbwata limezidi. Watu wanatafuta wanaume. Sasa wewe nengeneka. Atampata mtu ule, atamchukua, sidhani kama utampata. Kisingizio mimba, mimba.
Sasa shoga yangu, kwa taarifa yako, yule bwana mimi ndo kashanipenda. Yule bwana talaka hatoi. Kaeni vikao. Kaeni vikao mnavyojua, malizeni mikeka.
Ila bibi ukweli ndo umepewa. Sasa unachokataa kitu gani kama sio kweli unamfanya mwenzio kama msukule?
Una na anatucheka.
Limbwata.